Til dunia duara, ila yangu ya pembe mbili.
Samira,
Maana roho za binadamu wengi wao maka.
Ningoje.
Bro, hivi uko sawa kweli?
Kweli sipo sawa mdogo wangu.
Hata mimi naona uko sawa, na ndio maana nimeamua kukuuliza. Ungeniambia labda ni kitu gani kinachokusibu ili nijue ni jinsi gani labda naweza nikakushauri au nikakusaidia pia, japokuwa ni mdogo kwako.
Nilihangaika sana kuvunja miamba ili nipate jiwe la dhahabu ndani yake, ila kwa juhudi zangu zote nilikata tamaa, maana sijui ningelipataje. Ila cha ajabu jiwe lenyewe lilinifuata mimi juu nilipo, ila wakati nataka kulishika tu hilo jiwe likapotea.
Stori yako ina msisimko na inavutia sana kwa kuisikiliza, lakini bado inazidi kunipa mimi gagaziko. Sijui unamaanisha nini, yaani sijakuelewa, japokuwa stori yako inasisimua sana. Haujanifungulia, kwa hiyo sijajua maana yake ulichokuwa unahitaji kumaanisha. Ulikuwa na maana gani?
Mdogo wangu, kuna mwanamke nimehangaika sana kumpata, hatimaye nikampata hivi karibuni na nikaingia naye kwenye mahusiano, ila ghafla kaja kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha ambayo yananichanganya mpaka sasa hivi sielewi yupo wapi.
Sasa wewe umechukua uamuzi gani? Au familia yake imechukua uamuzi gani?
Hiko ndo ambacho kinaniumiza kichwa mpaka sasa hivi, maana yule anaishi na kaka yake, na huyo kaka yake mpaka sasa hivi hakuna uamuzi wowote aliochukua na ambao atafanya, maana hata simuelewi.
Usiniache.
Yangu. Pesa yako ile pale.
Sasa twende.
Ah! Wewe nenda tu. Naikuta hapa.
Ah, sawa nakuja.
Haya.
Nikiwa na wewe umenifuta damu machozi. Asante wewe.
Chirido, mambo vipi? Nimekumiss sana. Wewe, mbona hivyo? Au ndo furaha imezidi kifani? Wewe mbona chekacheka?
Hapana, mi sio mwizi, nilikuwa nazeeka vizuri tu.
We Chirido, jamani, acha masiara yako basi.
Buju buju.
Majani, ipenzi lako moyoni yametapakaa. Majani, ipenzi lako moyoni yametapakaa. Siri za moyo wangu unanifichia, eti deamelove unanidekeza, ninaponuna moyo unaniliwaza. Usingizi mtamu nikiwa na wewe umenifuta.
Kaka, kwani yule nani yako?
Nilijua tu kama utaniuliza hilo swali, nilikuwa nakusubiri kwa hamu. Wewe na kuhusu nini? Au kujifanya tu kipelepele kama mfuko wa shati? Eh?
Sio kwa ubaya. Mimi nimeuliza tu maana naona unamjali sana au unampenda.
Koma wewe. Tena ukome na ukomae. Nampenda ndio nilivyokuambia hivyo. Au unakuja tu na boboja boboja? Umekuwa, si ndio? Umekuwa eh? Takuja nikuwashe makofi sasa hivi. Hizo biashara unazoleta mimi sizitaki. Si unanielewa vizuri? Usitaki kuniharibia mood sasa hivi hapa.
Sasa kaka, kwa mfano baba akirudi akikuuliza yule nani yako, utamjibu nini?
Baba ndo alivyokuambia kama anarudi leo, si ndio? Au kujifanya mbea mbea tu, kudandia matreni kwa mbele. Vingine vikupite, mdomo kachuchungi. Ah, nenda ndani huko.
Lakini kaka, mimi nimekwambia tu uoe, maana ushakuwa.
Eti kaka ushakuwa mtu mzima, oa. Nishakuwa mtu mzima mimi, nina ndevu za chuma na nywele chenso. Eh? Unajifanya umekuwa siku hizi, si ndio? Kuoa ni process, sio jambo dogo kama unavyofikiria. Alafu hiyo mwanzo na mwisho kuja kaka kunipanda panda kichwani. Si unanielewa vizuri? Ah, toka hapa. Toka! Minywele kama mizizi ya bangi.
Hayamini macho kuwa wendo unaniliza.
Sioni, ukungu mzito mbele kimetanda kiza. Aibu barabarani, siwezi hadi kutembea. Kama zuzu siwezi kula kulala. Moyo hauna usikivu, kinachonitesa ni maumivu. Moyo una
Ndugu yangu, uliniambia unataka uchawi na unapenda sana uwe mchawi. Nilikuuliza sababu, ukaniambia utaniambia. Sasa leo mimi naomba uniambie sababu gani ulikuwa unataka uwe mchawi?
Ni kweli kabisa, nilikuahidi nitakwambia, na kila kitu kina sababu. Sababu ya mimi kuingia kwenye uchawi, kuna mtu nataka nimnyooshe, kuna mtu nataka ashike adabu yake, kuna mtu nataka nimnyooshe mpaka aone dunia imuhusu.
No. Kweli uchawi umepata mtu. Huyo mtu ni nani sasa na kipi hasa alichofanya?
Kuna binti mimi nampenda na nilikuwa naye kwenye mahusiano, ila yeye ameniacha, angali mimi bado nampenda.
Hivyo una akili kweli? Yaani mahusiano ndio unaleta kwenye uchawi?
Na sio kwenye uchawi tu. Ningeweza kupata kibali cha kuwa Freemason, ningeua familia yao mpaka ukoo wao.
Do. Ma kweli tumepata mtu kwenye uchawi. Sasa huyo mtu ana mpenzi mwingine?
Nahisi hivyo bila shaka, manake ameniacha ghafla tu, angali mimi bado nampenda. Sasa kama ana mtu wake, ila mimi nataka niwanyooshe, niwashone, niwashone kweli kweli wote wawili.
Pole sana ndugu yangu, ila nikiwa kama rafiki yako, unaonaje nikakufundisha uchawi fulani hivi ambao katumia kumpiga yule bwana ili aone kweli dunia sio yake, haimuhusu.
Sawa,
Uchawi wenyewe uko hivi, unatumika sana usiku, na ukiutuma hapo hapo unafanya kazi. Ukimpiga ni uchawi wa kuhamisha viungo, na sana unahamisha makalio yanakuja mbele.
inawezekana hivyo.
Ninapokuambia nikufundishe kwa unaona mimi nataka nifanyaje? Yani nataka nikuambie vitu vya huko nje au vitu ambavyo vimekufa?
Basi hicho ndicho chokupendea rafiki yangu. Unaonaje tukaanza na hivyo?
Sawa, hiyo haina shida.
Bwana Romi, nikupe pongezi na hongera kubwa sana ndugu yangu. Mwenyezi Mungu pia atakusaidia kwa hilo na atazidi kukubariki. Umeamua kufanya njia sahihi, kutoka gizani kurudi tena kwenye mwanga. Karibu kundini.
Asante. Ni kweli nimeamua kufanya hivi kwa akili zangu timamu na wala sikushauriwa na mtu yoyote yule. Na jambo ambalo limenisukuma mimi kufanya hivi, sababu nahitaji kujenga familia iliyokuwa bora. Nahitaji kujenga familia ambayo itakuwa na hofu ya Mungu. Ndio maana nimeamua kuachana na uganga. Kama nitaendelea kufanya hivi ile, basi familia yangu na kizazi changu kitafuata nyendo zangu. Kama mabaya nishafanya mengi sana nikiwa gizani. Mimi nadhani kwa sasa hivi inatosha. Nahitaji nipumzike. Nishadhulumu pia nafsi za watu kwa kubishana tu, nikiamini nina nguvu na wao kwa kuwa na nguvu. Nilihitaji kuwa bora Kuonyesha ukubwa wa nguvu zangu, lakini nimekuja kugundua mwenye nguvu ni Mungu tu. Nimeamua kuteketeza kila kitu, niwe huru na kujenga familia.
Jambo zuri sana ndugu yangu, nikusifu kwanza, nikupongeze kwa kufanya maamuzi sahihi kama ilivyoandikwa, alaaniwaye amtegemeaye mwanadamu mwenzake. Sawa, hivyo hivyo imeandikwa, atabarikiwa yule atakayeamini na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, nisikufiche, kwa Mungu kuna raha, kwa Mungu kuna furaha, kuna amani. Ila pia unatakiwa uwe na familia, uwe na mwanamke nyumbani. Ndugu yangu, vipi kuhusu hilo swala? Yupo mwanamke?
Mwanamke niliye naye kwa sasa ni yule yule aliondoka akaenda mbali akaniachia maumivu, na kwa sasa amerejea akiwa na majuto na akihitaji msamaha wangu. Mimi ni binadamu, napaswa kusamehe. Hivyo basi nimeamua kumsamehe. Kwa hiyo ndo nipo naye kwa sasa. Uzuri amerudi na upendo pia ule ule kama wa zamani.
Hongera sana ndugu yangu, na kuonea mbali sana ndugu yangu, umejifunza kusamehe, na hiyo hata Mwenyezi Mungu pia ameruhusu. Sawa, msamehe, samehe 7 mara 70 imeandikwa. Sawa, 7 mara 70. Hongera sana na kuonea mbali mbali sana. Si unaniona nilivyokuwa na furaha na amani kwenye moyo wangu? Huyu ni Mungu, ni Mungu huyu wa juu mbinguni. Sawa ndugu yangu?
Kweli kwa Mungu kuna amani, kwa Mungu kuna upendo, na ndio maana nimerejea na kutubu pale nilipokosea na kuwa mpya kabisa. Kingine mimi naomba nikuache ili niendelee na harakati nyingine. Nadhani tutaonana tena kwa wakati mwingine.
Hamna shida, endelea na majukumu yako, na mimi ngoja niende nyumbani.
Sawa sawa.
Si dunia duara, ila yangu ya pembe mbili.
Habari za masiku. Mbona kama unaniogopa? Na unaogopa nini? Nisikilize. Nimekuja hapa sija kufanya chochote, ila nimekuja kukupa taarifa tu kwamba hii vita uliyoanzisha basi nitaimaliza mimi mwenyewe. Lakini naona naita kushindana naye kashaanza kuogopa, si ndio? Sasa nisikilize kitu kimoja. Nisikilize kitu kimoja nikwambie. Muda wowote na saa yoyote nitalianzisha, na nipo tayari kwa lolote. Maana usimuogopa, basi nitaanzisha mimi mwenyewe. Nadhani hapo umenielewa. Kukaa kimya ni jibu tosha. Na ni jibu langu naona kwamba unaniogopa. Lakini usikubali kushindwa. Jaribu, unaweza ukapata chochote kitu. Yangu ni hayo.